Laiti kama ndo ingekuwa interview na mimi ndo boss, bila shaka umepita bila kipingamizi chochote.
Asante babe. Alafu babe, naomba nikuulize kitu kama utojali.
Pokea.
Halo? Halo? Lina, najua unanisikia. Kwanza niombe samahani kwa yote yaliyotokeza. Nilitamani kujua kama umefika salama. Naomba unisamehe sana kulazimisha kitu ambacho ulikuwa hauko tayari nacho. Nimejisikia vibaya. Lina, acha nikwambie kitu. Itanichukua muda mrefu sana kukutoa katika akili yangu. Ni hayo tu mama, ila fahamu kwamba nakupenda sana zaidi ya huyo boya wako.
Unajua ameanza vizuri sana, lakini amekuja kuharibu mwishoni. Anyway, cool.
Yani bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo. Vile mapenzi yanauma, tena ukanifanya koro. Nilishindwa kuamini moyo wangu, tena imani sina. Mana wenda siyo fungu langu, kwa hali yangu naona. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia. Mbona nazidi kuiforce akili yangu, mpaka nahisi changanyikiwa. Ona, licha ya kukupa kidole, ulikata mkono mzima. Niliamini mwenda pole, nikajikwa mazima.
Epi, tafadhali fungua tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Nina mengi ya kuzungumza na wewe mpenzi wangu. Naomba ufungue tuweze kuzungumza vizuri.
Jason, unanizaisha sana wewe mwanaume. Huna huruma hata kidogo. Huna hata chembe chembe za huruma wewe. Naomba uondoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Epi, naomba ufungue mlango, mimi nitakueleza kila kitu mpenzi wangu. Hakuna ambacho sitokueleza.
Je, nimesema ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Epi. Epi.
Babe.
Wewe tena ukishawekaga madude yako. Babe. Muone hata hujasikia nilichokwambia.
Thank you.
Sawa. Kwani babe, series yako hujamaliza tu kuiangalia?
Bado episode 2. Kwani ulishia episode ya ngapi?
Nilishia kama episode ya 3 hivi. Ila kesho nitakuwa bored, nitaangalia tu.
Ah, kumbe kesho mimi sipo, nabaki peke yako. But thanks, wisdom. Nasikia na kairiki kwa mbali.
Unajua nimeweka kwa nini? Naogopa kuibiwa.
Unaibiwaje sasa? Mimi ni wako kila siku za maisha yako, tabaki kwa kwako.
Muone unanipamba pamba tu hapa. By the way, napenda unavyoishi na mimi. Unanionyesha upendo mkubwa sana. Unanifanya mimi nikupende pende sana.
Nikwambie kitu. Iko siku nitakuoa. Utakuwa mke wangu. Utafurahi.
Tafurahi. I wish ingekuwa hata kesho. Tafurahi sana.
Nimekushtukia, unataka umalize nyama zote za kwenye shughuli.
Toka hapa bana, mimi naita nyuma.
Bwana kwa kupenda nyama. I love you.
I love you too.
Tamu.
Ona licha ya kukupa kidole, ulikata mkono mzima. Niliamini mwenda pole, nikajikwaa mazima. Sikuwa na maana kwako. Haya, sawa basi. Haya, sawa basi. Haya, sawa basi. Haya, sawa basi. Nikisema sopenda tena taudanganya moyo.
Haya, wewe vipi kuhusu mwenzio?
Nani tena?
Nani tena? Kwani umekuja na nani pale?
Ah, babe bwana, hata usijali, nitakachokula mimi na yeye atakula.
Haikuwa lengo. Lengo liko uje peke yako. Kwani unakuja na wenzio? Eh? Unakuwa mtu mdogo mama.
Usijali bana. Alafu yule rafiki yangu alikuwa anakusifia sifia kwamba sijui chips zako tamu. Mimi naona wivu.
Ah. Okay, sawa. Haina shida. Leo nawekea kila mtu sahani yake. Sawa. Ila next time atalipa yule.
Sawa, kipa.
Eh. Tangulia, maana unajua tena kimsingi changu ndo kwanza nadunduliza. Haya mama. Tangulia nakuja eh? Eh mama.
Yani bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo. Vile mapenzi yanauma, tena ukanifanya koro.
Epi. Epi. Epi, please. Naomba nifungulie mlango.
Mapenzi yanachanganya changanya na changanya ubongo. Ona yamenibadilisha tena, amani nakosa mbona, yamenifanya zoba zoba, mapenzi siyawezi. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia. Ona nazidi kuifosi akili yangu, mpaka nahisi changanyikiwa. Ona licha ya kukupa kidole, ulikata mkono mzima.
Kwa mazima.